Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe sana, wapendwa watazamaji popote mulipo. Neema na amani na rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote. Kwa majina ninaitwa Amiri Jeshi Mtume Michael Monga. Nimetumwa na yule aliyetumwa kufungua watu waliokamatwa na kusetwa na kuonewa na wale ambao wako chini ya utumwa na utawala wa shetani. Leo ninatangaza ufungulivu kwa dunia yote. Natangaza ufungulivu kwa watu wote waliokamatwa, waliowekwa chini ya utawala wa Farao. Leo nakutangazia kutoka ndani ya mwaka huu 2024. Umeteseka sana, umehangaika sana, haijalishi unateseka na kansa, haijalishi unateseka na saratani, haijalishi unateseka na ukimwi, haijalishi unateseka na goita, haijalishi unateseka na aina yote ya magonjwa, haijalishi majina yao, ama umeparalyze, ama ganzi, ama miguu kuwaka moto, kizunguzungu, majinamizi, roho za majini, kutembelewa na mizimu. Kuanzia sasa ninatamka kwa mamlaka niliyopewa kwa rehema ya Kristo Bwana, ninaomba kila aliyekamatwa kuanzia sasa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa. Mababu waachie maisha yako, ninaamuru roho za mababu ziachie maisha yako, roho za mizimu ziachie maisha yako, laana ya kizazi, laana ya ukoo iachie maisha yako, umaskini uachie maisha yako, roho ya kutokuolewa, majini maaba iachie maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninatuma moto popote pale sauti yangu inapenya, popote pale sauti yangu inapenya, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Rika ya siamanda sorepire me kanture pare siamasha. Ninaachilia moto yamande siakayamashi, ninaachilia moto, naachilia moto kila mahali, kila ambaye ana roho ya kuchanganikiwa, kuanzia sasa ninaachilia uponyaji kwa ajili yako. Mbingu imefunguka, mbingu imefunguka kwa ajili ya majibu ya watu. Majibu inakuja, wagonjwa wanaenda kupokea uponyaji. Kila anayeteseka, kila aliyefungwa unakombolewa sasa, unakombolewa sasa. Kila aliyetekwa mateka na mwovu shetani umeachiliwa. Mikatale inaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anaenda kuachia maisha yako leo, mizimu inaachia maisha yako leo. Haijalishi unaumwa miaka mingapi, haijalishi uko kitandani miaka mingapi, leo unaenda kufunguliwa. Natangaza leo mwaka 2024 ni mwaka wa kukombolewa, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuwekwa huru. Kuanzia sasa, maumivu ya kichwa ninaamuru sasa, achia haraka. Maumivu ya kiuno naamuru achia sasa. Maumivu ya tumbo naamuru achia sasa. Kansa ya kizazi naamuru achia sasa. Kisukari naamuru achia sasa. Magonjwa yote kuparalyze naamuru achia sasa. Magonjwa ambayo inatesa na kula mwili kuanzia sasa ninaamuru yaachie kuanzia sasa. Bwana anaketi kwenye kiti chake cha enzi kwa ajili ya kufungua watu, kwa ajili ya kukomboa watu. Leo unafunguliwa, haijalishi ni nani amekuroga, haijalishi ni nani amekuweka chini. Leo nakutangazia kufunguliwa. Wewe ambaye una magongo, anza kuiachia magongo, unafunguliwa. Uiachie magongo, unafunguliwa. Uko huru kuanzia sasa, uko huru kuanzia sasa. Maisha yako inakombolewa, nafsi yako inakombolewa. Popote pale walifunga nafsi yako imefunguliwa. Ninatangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi. Mizimu achia haraka, rika ya siamanda, achia haraka, achia mizimu, achia roho za uchawi, achia nafsi ya binti huyo, achia roho ya binti huyo, achia miguu yake, achia kichwa chake, achia miguu yake. Kuanzia sasa ninakomboa watu, navunja magereza ya kuzimu, navunja magereza ya kuzimu. Waliokamatwa wanaenda kuachilia, wanaenda kuachiliwa. Ninatamka nikiwa kama mtume niliyetumwa, watu wanafuna.